Alan Miheso, nafanya na shirika la NTA. NTA is a civil society organization yenye inashughulikia venye tunalipa tax na tunafuatilia venye miradi zinafanywa na hiyo taxes tunalipa. Nimesikia watu wakisema mtu analipa tax hapa peke yake ni mwenye ameajiriwa. Hadi pia unalipa tax. Ukinunua sukari kuna tax. Kila kitu ukinunua iko na kodi yake. So sisi wote hapa tunalipa tax, si ndio? So ikifika ni wakati wa kulipa tax, huwa tuna venye kuko na counties, I think kuna viongozi wenyu watakuja kama MCA wa admin na MP maybe. So with NTA huwa tuna invite watu wanakuja they come together. Can I use English, please? So with NTA, we always welcome people to, we create a platform where you engage with your local leaders, the MCA, the ward admin, the MP, the governor. Kwa president ndo bado hatujafika. But we create a platform so that you interact with them. Kana kukaa kuna projects.
Moja. Taxpayer ni mtu aina gani? Taxpayer ni nani? Mlipa ushuru ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni mwana Kenya. Yule ambaye anafaa alipe tax ni mtu wa aina gani? Mtu mmoja tu atueleze. Yule ambaye anafaa alipe tax ni mtu aina gani? Juu tukiongea about taxpayer lazima tuelewe taxpayer ni mtu aina gani. Kindly mtu atueleze. Katika shule ama masomo ya watu wakubwa hakunanga jibu lililo sahihi kuliko lingine. So usiogope tafadhali. Taxpayer ni mtu aina gani? Mwenye ameajiriwa. So ni yule ambaye mwenye ameajiriwa ndio anafaa alipe tax. Hiyo ni ukweli? Hiyo ni ukweli mami?
Mwenye hata ako na biashara.
Mkubwa tueleze taxpayer ni mtu aina gani?
Taxpayer ni mtu mwenye ameajiriwa na serikali, kampuni ama mwenye ako na biashara.
Mwenye ameajiriwa na serikali, kampuni au mwenye ako na biashara. So yule ambaye hajaajiriwa na kampuni, hana biashara ama serikali, sio taxpayer. Ni taxpayer bado. Nataka tu mtu mmoja natarajia kila mmoja ako na pale atakuwa anaandika. So NTA iko na njia nne ama areas nne zenye zina NTA hufocus kwao. Moja, building citizen demand and strengthening government service delivery. Tunaelewana? Building citizen demand and strengthening government service delivery. Kumaanisha nini? Wewe umeenda OC, umeambiwa hakuna dawa, wewe ndio hiyo umerudi, umeketi chini hapo unalalamika. Ile OC hata siku hizi ukienda hata hakuna dawa, umenyamaza tu. Wangapi wameenda kwa OC na wamekosa dawa na wakaenda kwao wakanyamaza tu? Wengi ama sisi wote? Sisi wote. Sasa wewe ulikuwa unanyamaza ndio nini ifanyike? Vile ulinyamaza dawa ilikuja? Dawa haikukuja, si ndio? Hata imeendelea kupotea hata kushinda vile ilikuwa imepotea miaka mbili zilizopita. Unajua kwa nini? Kwa sababu ulikuwa umejua hakuna dawa kwa OC ukanyamaza. There was no proper service delivery. Wewe umeenda OC, hata hujasaviwa vizuri, umenyamaza tu. Umeenda OC wewe ni mlemavu, hata hakuna choo, hata kuna stairs ya kukuelekeza vizuri ufike kwa daktari vizuri, umenyamaza tu. Kuna shule zile stairs kila mtu anaweza tembelea, lakini wewe hauna, umenyamaza tu. Wewe ni mwananchi wa kawaida.
Mimi nilipata ajali nikawekwa kichuma hapa kwa spinal cord. Mimi nikitembea hivi Wilson, sina jambo, hauwezi niona ulemavu wangu, lakini niko na kichuma imerani kutoka hapa mpaka hapa. Watu wa National Council hawawezi kukuregister mpaka uende kwa daktari ufanyiwe assessment na aandike hiyo story ya wewe kuwa na chuma. Tumeelewana? Mwingine ni yule ambaye ako na shida ya hearing impairment, hawezi kuwa registered na National Council direct mpaka aende kwa daktari, alafu daktari aambie National Council huyu ni mlemavu, hasikii vizuri. Hata macho, kuna watu wengine ambao ni visually impaired na anakuangalia hivi, mkichapa story, naona ni kama huyu jamaa anaona ama haoni.
Sasa mtu wa National Council akijiuliza hiyo swali, anaona haoni, anasema enda kwa daktari. Unless sasa uende kwake ikiwa jicho hii tunatumia kuona imeng'olewa kabisa, anasema huyu haoni. Sawa sawa. So direct registration iko, na hiyo ingine ni ya uende ufanyiwe assessment. Form mpya, wale wako na kadi lazima ujaze hii form sasa. Hii imeshika. Kama uko na kadi ile ya zamani, lazima ujaze hii, uwekwe ndani ya system mpya ya National Council. Kwa hiyo system mpya utapewa namba na watakupatia kitu wanaita siku hizi waiting card. Hiyo waiting card ni kiform tu kama hii. A form like this one, but it will capture your details and then later, because wameweka hiyo kwa kompyuta, wataenda waweke kwa system yao na upewe kale kakadi katatoka kambao kanakaa kama ka ATM hivi. Wacha hii tuko nayo ambayo ita capture all your data, ama ya mtoto wako ama ya mpendwa wako. Tumeelewana hadi hapo? Sijui kama ninasema kitu. Sasa ukishajaza hii form, hii form imebadilika, sio kama ile ya zamani. Imeongeza tuulemavu twingine tunaitwa accelerated. Wewe ulikuwa uko na arthritis. Arthritis inakupeleka leo uko hivi, kesho umeinama kiasi, mikono hata haukuwa namna hiyo, lakini inakukula polepole. Hizo maugonjwa zimetambulika sasa na National Council kama disability. Kuna ugonjwa ingine ilikuwa inaitwa ya wamama wanakatwa matiti moja ama mbili. Unaenda unakuwa registered by National Council as a person with disability. Kwa nini? Kwa sababu part of your body imeondolewa. Tumeelewana hapo? Lakini mtu anaitwa KRA ambaye bado ndio ninakuja kuongelea kwa sababu ya NTA na KRA hapo, hatambui wewe ulikatwa matiti. Wewe si mlemavu. Kwa nini? Hii haikuzuii kufanya chochote. Lakini mwingine amekatwa kidole moja hii, yeye ni mlemavu. Serikali ndiyo hiyo, sheria ndiyo hiyo. Umeelewa hapo? Moja amekatwa matiti, hata sio moja, pengine amekatwa yote mbili. But nowadays vile system sasa imekuja kupitia hii, utatambulika. Wako na kastori kubwa sana, maugonjwa mingi sana hapa nyuma ambayo haikuwa hiyo. Ingine ilikuwa front page peke yake, unafanyiwa assessment, wanakufanyia registration, kuisha maneno. Ama ufanyiwi assessment, unaenda wanakufanyia registration, mambo imeishia hapo. Haya, wewe si wewe uko na sasa, uko mlemavu, uko na kabiashara na hutaki kanjo wa kulipisha kitu, si ndio? Aha, unaanza kusema ile kadi yangu itanisaidia namna gani? Sheria bado haijakuwa strict, but let me tell you, kwa hiyo biashara yako ukiweka hiyo, utoe photocopy ya hiyo kadi yako ya National Council, fanya kubwa, weke hapo, hamtasumbuana na kanjo kama vile mwingine ambaye ni able bodied ako bila hiyo kitu. Tumeelewana? Hang it there, ngojea huyu askari akuje, umwambie hapana, mimi hata mimi nakuaga na shida, hata ukiona nikaka hii ni ya kutafutia watoto unga, na atakusikiliza kwa sababu uko na a document. So kama hauna hiyo document, tafadhali itafute. Haya, sasa umefika, umepata document, umekuwa member wa National Council. Sasa ni maneno ya kulipa ushuru. Ikifika ni kulipa ushuru, kuna areas ambazo wewe huwezi kuwa exempted fully. Haya, sasa wewe ni mlemavu na umeajiriwa kazi na unatakikana ulipe ushuru ambayo itakatwa kwa mshahara yako. Serikali bado itakata mshahara yako hata kama wewe ni mlemavu, lakini ukiwa registered kuna benefit utapata hapo. Unaambiwa kwa hiyo mshahara yako the first 150,000 hiyo haikatwi kodi. Wilson mshahara yake ni 80,000 ama 90 ama 100. Itakatwa kodi? Itakuwa zero. Zero. Lakini nikiwa na 151,000 Hiyo 1000 iko juu itakatwa kodi. Sawa sawa. Hiyo 1000 iko 150 haitakatwa, but hiyo 1000 iko juu itakatwa. Umeelewana hapo? Usiseme ati oh, wamekata mimi kodi na mimi ni mlemavu. Hapana. Kama imezidi 150,000 jitayarishe, hiyo iko juu itakatwa kodi. Lakini hii ambayo ni mpaka 150 hiyo hawaguzi. Sawa sawa. Umelipa ushuru. Sasa nilikuwa nataka kufika hapo. Niseme kwamba umelipa ushuru. Wewe ukienda kwa duka si ulilipa ushuru kwa kununua sukari na nini? Na mimi nikiwa mshahara nimelipa ushuru kwa kutokana na wamekata kwa mshahara yangu. Sasa hiyo pesa ishakatwa imefika kwa ile ka box ya serikali pale. Wanarudi kwa madamu wanamuuliza, na huko ulikuwa na mpango mgani huko Mole? Unataka kuwafanyia nini? Atawapatia proposal kulingana na vile mlimpatia. Nayo serikali itasema, oh, kuna pesa hapa. Now, sasa wewe pesa yako ilikatwa ikaenda kwa serikali, imetumika kutengeneza hiyo mradi. Maybe for one reason or another one. Ikitokelezea ile tunasemanga tick, tulikuwa nataka darasa moja pale Superroof imejengwa. Si hiyo ni sawa? Tunasema pesa yetu imetumika vizuri, si ndio? Haya, suppose pesa yetu ilitolewa iende ikajenge hospitali mahali fulani hapa Mole, na hiyo pesa Wilson na wale mengine na kamiti yote wakaweka kwa mfuko na wakaishia na wakanyamaza hiyo story. Sasa serikali ilitoa pesa ijenge, hakukujengwa. Ndio mmeambiwa na Calvin muongee, si ni haki yetu? Where is that thing? Pesa zetu, haki yetu, si ndio? Pesa ni zetu, sio yako, sio yangu, ni zetu. Imefika kwa ile kabox ya serikali ile unaonanga ule mkubwa wa treasury anabeba, anaenda anatusomea mahesabu na ile miradi tutafanya. Ikishafika huko na itolewe na iende ikose kufanya kazi, uko na right ya kuanza kuongea. Sasa saa ingine tunakuanga na uoga wa kusimama na kuongea. Tafuta mtu wa NTA. Kama huwezi kupata Bwana Alan, tafuta Wilson. Umwambie ya, hapa niliambiwa hivi na hivi na hivi na hivi, iko hivi. Oh, kweli basi uchunguzi inaanza. Na mimi napeleka kwa Alan. Alan ananiambia na inaonekana ni kweli. Hawa walipewa hiyo pesa na hiyo mradi haikufanywa, hata haikutoka chini, lakini pesa ilienda. Sasa Alan atasimama aende kwa mtu anaitwa, ataniita kama shahidi. Kuja, nataka tuende kwa governor tumuongeleshe juu ya hiyo mradi. Sasa mimi Wilson ningejua juu ya hiyo mradi kama ungeniambia? Umeambiwa uongee. And that is why you are being empowered today, ndio uweze kuongea kuhusu pesa zako kama mlipa ushuru vile zinatumika. We have been talking to a number of people here in this world of ours. Na tumekuwa tukiwaelekeza kwa hiyo maneno. Every time there is a group meeting here, tunaguzaguza, tunawaambia hapana, NTA wanasema hivi na hivi na hivi. Mnanielewa? Mimi naona watu wananiangalia ni kama kuna swali. Nisimame hapo, ngoja kidogo. Nikimaliza utakuwa umesahau swali. Alan, wale ambao tuko na watu wako na disability kwa manyumba ama sisi wenyewe ndio tuko na ulemavu na tumepata hiyo kadi ya National Council. Ile ya zamani. Ile ya zamani.
Nyinyi wengi nitahesabu kweli, wale hawana.
Wale waana.
Wale hawana ndo itakuwa rahisi.
Wako na ulemavu ama wako na mtu ako na ulemavu na
Inua tu, si ati itakuwa tutaku
hii ni ya zamani hii.
zamani.
Hii ni ya zamani.
Whether tu haujai chukua kadi yoyote.
1 2 3 4 5.
Mulikuwa mnajua iko?
Mnajua kadi ya National Council iko na inachukuliangwa? Nyinyi watano ambao mmeinua mkono. Sawa.
Sawa. Si tupigie Wilson makofi, ametuchanua mahali, si ndio? Nani hakuwa anajua kitu Wilson ameongelelea? Unajua mimi nafurahia nikiona mnajua kitu au mnajua. Ndio najua sasa nafanya kazi pia mimi. Si ndio?
Nimeona tuko na Madam Ward Admin. So, Madam Ward Admin, just a brief introduction. I'm Alan from NTA. I'm the assistant manager. Our project manager is not around. She is engaged na hizo mambo za inauguration. So we are a non-governmental organization that deals with sensitization of citizens. They be tax responsive. We want to have a tax responsive government. So we, at the moment, we have a project that is funded by the Norwegian government. It's called the NORAD. So the project aims at empowering the youth, people living with disability, and women in particular. So that is why we are here today, and we are glad that you honored our invite to be with us. So on last Saturday, we had a meeting with the Boda Boda Association in Githurai. They are also handling people with disability. But when it comes to the project, it is not limited to people with disability. We are also working with the informal sector. We are looking at empowering people at the informal sector. So we are also here to encourage people to develop community-based organizations so that they can also apply for tenders and any other avenues that the government seeks to empower the citizenry. So for us, we just invited you here so that we create a platform from where we engage. And on Saturday, I met Madam Charity Amonde. She's a caregiver. They have a, you have a, yeah. She has a registered CBO in Roysambu. It is also handling people with disability. She has just told us she has a kid with disability in 6 years. So she's a very good resource. So I felt it is important when we come to Umoja Disability, we also take her along so that she can share her knowledge. So we understand you have a tight schedule, so I just invite you, you say a word. Maybe you commit to us what you can do. Maybe you will help us with policy formulation, the proposal that we shall be bringing forth. If you can help us push, just make a commitment to. So you just make a commitment to what you are able to do as a ward admin and through your networks, how you can help the Umoja Disability Group to rise economically, socially, and they also become politically aware of their rights. So, Madam Charity, just say a word and then you welcome our ward admin. Thank you.
Thank you. God is good and all the time. And I'm there.
I'm the testimony.
Niliwaambia mnasema I'm the testimony. We are alive because we have a testimony, isn't it? Okay, before madam aongee, ningependa kuhighlight kitu kimoja ama mbili, na sitaenda sana, lakini ni kufungua tu macho. Wakati kunakuwa na development katika hizi mitaa zetu, hatunaga playing grounds za watoto wetu. Unakuta nyumba zimeshikanishwa na playing grounds za watoto wetu ambao wako na disability hakuna. Nataka asikie ndio wakijenga wajue kuna watoto wako na disability, na hatujui itaisha lini. Ni ukweli, tunajaribu kueliminate, lakini unakuta kesho kuna mtoto mwingine. Sawa sawa. Two, shule zenye ziko unakuta hakuna units za disability. Tunaenda mbali kutafuta mashule ili watoto wetu waweze kusoma. So because kama tuko na unit moja, shule moja iko karibu, unakuta labda ni ya physical ama ni ya mental. Watu wako deaf, wako na visual hakuna. Tuko pamoja. So hiyo ni baadhi ya zile vitu ningeomba our admin wakifanya saa ile wanapitisha shule ijengwe, wanaangalia mambo kama hayo. Pia mijengo yenye inajengwa kwa saa hii, kuna sheria ilipitishwa lazima ikuwe disability friendly, but ukienda unakuta hakuna. Ukweli ama si ukweli? How many buildings zimejengwa last year ama this year na hakuna disability friendly, hakuna ramp, si ziko? So mambo kama hayo tunaomba iwe inaangaliwa ili hata hao wenye wako na ulemavu, nikiwa mmoja wao, sababu kama mtoto wangu ako na ulemavu siwezi hata nyumba ya ghorofa, Sababu sitaweza kubeba hiyo wheelchair. Ni ukweli. So naomba hiyo mambo kama hayo iangaliwe. Two, mambo na NHIF. Ijapokuwa hiyo haiko katika doketi yake, tufunguke macho, tuanze kuteta sababu tunalipa. Unasikia venye anasema analipa dawa bei kali, lakini NHIF it's not catering for such. So can such things be included, including therapy? Therapy tunaenda mbali na tunalipa, ni ukweli. So tuangalie mambo kama hayo wakati tuko na forum kama hii, tukisensitize, najua hata wenye wanastahili kututetea watatutetea. Therapy na hiyo mambo ya madawa na scanning. Scans ukweli inakuwa limited katika NHIF, labda mbili ni hivyo, na labda watoto wetu wanahitaji more scans. Tuko pamoja? Ni mengi, lakini nitafikia hapo ili wakati mwingine tutaendelea. Asante, karibu sana.
Asante sana, madam. Iko on? Naitwa Fahari. Okay, asante sana. Hello, asante sana. Nitaongea tu ile kitu inahusiana na upande wangu. Naweza kuwa ward admin, lakini sina uwezo ya kufanya maneno zingine, si ndio? So mi pahali na niseme kulikuwa na government ingine yenye ilikuwa hapo mbeleni, na saa hii tuko na government ingine, na ile kitu nitaongea kuhusu ile government tuko nayo na haswa manifesto ya our governor right now, na ako nayo na ametoa na namba yake 2, from number 1 to number 2, inasema to build 17 centers for children with special needs. Hiyo ndio yake ya number 2. Number 1 anasema free lunch in all public primary schools in Nairobi. So number 2 ndio tutaongelelea, ambaye yeye anataka within county government ya Nairobi to build 17 centers for children living with disability or special needs. Kwa hivyo tuko kwa mpango na msisikie mkiwa na hofu. So hiyo ni kitu na because we have 17 sub counties, isn't it? So kwa hii sub county yetu najua tutakuwa na moja. Kwa hivyo ni tusubiri kazi saa hii ameingia na tunajua ita happen. Haya, turudi twende namba 6 yake, anasema enforce a requirement for playgrounds and children spaces in residential areas. Haya, hiyo tutatafuta aje? Alisema there are those we try to identify those open spaces. Kuna open spaces mingi labda ziko huku lakini zimenyakuliwa, si unajua? So ni nyinyi mtatusaidia to identify those open grounds, muniletee pale. I only need to know hapa ilikuwa ni open ground, na tutaandika na tuta forward kwake ajue hapa kulikuwa na open ground ambaye ilinyakuliwa. Maybe ilikuwa grabbed, si ndio? So please, those two ndio saa hii mimi Concentrate nazo na nyinyi mtanisaidia. Kwanza to identify those open grounds, tukishaziandika we are going to forward to him. So maybe huko ndio tutapata nini? Tutapata those grounds, kwa sababu hakuna area inaweza kuwa iligawanywa hivi vyote na kukakosa ati space hata moja iliachwa ya maybe playground ya watoto. So hapo mtanisaidia. Alafu na mimi mkinisaidia hapo, mimi jukumu yangu ni isukume hizo maneno to my sub county administrator na yeye asukume huko, si ndio? So mi najua gavana wetu ako na mawazo mazuri na fikiria mzuri juu yenu. So please tusubiri kidogo, kwa sababu sasa ndio ameingia kwa ofisi na sisi tuko on the ground, mtusaidie tuweze ku identify hizi vitu anauliza, si ndio? Haya, huko kwingine ningesema hivi, nyinyi ndio mnaweza nifanya nijue, nyinyi ndio mnaweza mnifanye nijue zile shida nyinyi mnapata huku. So kujeni kwa ofisi yenu, kwa ofisi yangu nielezeni ndio niweze kujua. Msipokuja pale sitajua. Nitawapatia mpaka namba yangu. Mkiwa na shida nipigieni, si lazima ukuje, naelewa maybe huwezi fika pale. Nipigie mimi, nitajileta hapo, na kama siko nitatumana. Niko na wafanyikazi wangu wenye naweza fanya nini, naweza tuma. So kama mko na simu, wacheni niwapatie namba. So asanteni sana.
Ni makofi. Yeah, wale wanijui nilisema naitwa Richard Wabogo wa Ruiru. Watu wajuangi mimi ni mlemavu, hata mimi niko na kadi kama imeonyeshwa hapa. Hizo nguo tukitoa inafunika mambo mengi. I don't know what happened when I was small. Nijikuta tu nimeoperatiwa huko Nyeri. A mistake was done when I was very small. Alafu when I was allowed class 6, kakuja hapa Nairobi, Kenyatta Hospital, nikafanyiwa another two operations. Wale wa ushauri walijua mimi nikiwa mdogo, wakiona nimevaa viatu natembea hivyo, they see a walking miracle. Ni miracle. Ingekuwa mguu imeisha, ni kale kamguu kanaendaga hivi, hapo ingekuwa imekatwa kama ile ya my brother hapa imekatwa. So mambo ni mengi, disability ni wide wide wide. Umesikia hata ukikatwa kidole ni disability. Sawa sawa. So nimefurahi those leaders who are here na TNA and the members wale wako hapa, barikiwe sana sana sana. So programu yangu siwezi nikaiendesha sana kwa sababu ya masaa, because it can take long. Tulikuwa tumalize around 12:30 and now it's around 1. Ilikuwa budget process or budget stages from the time watu wanaanza kuongeza mambo ya pesa mpaka ipeanwe iwe implemented mpaka hiyo process iishe. It's a process. Ni kama vile tusoma election is not an event. Event ni kama hii tuko nayo hapa. Ni event ya one day inaenda or 2-3 hours. Election ilikuwa ni process from registration, voting, counting, submission, declaring. Si ndio? So even budget is a process. And the first stage ni kuidentify, ni kutafuta pesa. Kwa sababu budget hata kama yako ya nyumbani kwako, kitu ya kwanza ni kutafuta pesa. You cannot implement a budget without money. Hata kwako kwa nyumba, hata kama ni mzee amekuachia hiyo 200, you have to budget sukuma, maziwa na nini, hiyo yote. So hata national government or county government, kwa sababu sana sana hapa tunaongelea mambo ya county government. Kitu ya kwanza, what is the budget? Nani anaweza tuambie budget ni nini? Who knows what is budget? What is budget? Tunaongea every year, Minister of Finance anasoma huko budget. Tunagojea whole day, the whole parliament, mambo ya budget, si ndio? Nani anajua what is budget?
Mpangilio. Mwingine? If you can go into details, it can take long. I will be so brief. So, so, so brief. Let me just read for you, ndio muelewe kabisa, instead ya this time sana. We have this document, na by the end of the day, Alan, wapatiwe, kuna some books na some leaflets, ni vizuri hata wapatiwe at random, kwa sababu they are not enough. Yeah, we have this booklet prepared by TNA. Yeah, wapatiwe so that iendelee, we can be able to see. Hata hizi vitabu anaweza patiwa a few at random, sababu they are not enough. Let me read for you. In order for county officials and the general public effectively participate in the budget process, the brief further provides information on what is budget. In short, what is budget? So budget ni kitu inajulikana every year, tunasomewa budget. One, a government budget. And here in Kenya, we have two governments. We have national government and county government. And here we are, we have Nairobi County government. Our government budget is a plan of raising the revenue and how the public resources will be spent in a financial year. That is one. In Kenya, this information is compiled in two documents. The revenue plan is contained in the finance bill. Ukiongea hata parliament unasikia akiongea mambo ya finance bill, finance bill and all that. Whereas the budget estimate contains expenditure information. Expenditure information. Government budget, therefore, is the principal. This is very important. You listen very carefully. Government budget is therefore the principal mechanism through which government translates policy intentions into actions. Policy intentions into action. Promises into reality. Promises into reality. The focus of budget is on how to use limited resources to meet priorities of citizens. Na hiyo yote our friend Kevin alielezea vizuri mambo, Mr. King'ora alielezea vizuri mambo ya our rights na kuna priorities and all that. So there is what we call budget stages, and there are four stages. Budget stages, there are four stages. Stage number one, formulation led by executive. Formulation. Before mpatiwe pesa, hata ijulikane namna gani, that's what we call formulation, and it's led by the executive. That is to popularize or development plan. Before hata vile mambo ya kupatiwa pesa, you have to formularize. Utengeneze proposals, tunataka barabara, tunataka mambo ya bursary, tunataka kujenga shule, tunataka hospitali. Hiyo mambo yote unasikia hata board admin akiongea, you have to prepare that development plan. It has to be there. That is the first stage, plan. Then we have review of past policies. Review of the past policies, because in the government organization or in county government or national government, we have to have the policies, set priorities. We have to prioritize what is supposed to be done before the other. Ni gani lazima ifanywe? Ni gani inaweza ngojea? What has to be done? So we have to know what our priorities ni gani. Haya. Then share resources to sectors. That is the first stage. The second stage is amendment and approval.
After doing all that, it will go through executive, through so many government offices, kama ni county, kama ni national, ipitie yote, ipitie yote. It has, kuna zingine zinatupwa, kuna zingine zinakuwa approved. That is stage number 2, and that is led by county assembly. County assembly, we have assembly ya county, where all the MCAs in our, kama Nairobi County, and they are 70, they are elected MCAs 85, because Nairobi County we have 85 wards, then plus the nominated ones, they are allowed 100 and something. Sawa sawa. So that is done by the county assembly. They have debated on. Ipitiwe, wale waongee, waongee, ingine wanatupa, wana hivi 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 mpaka waelewane, na hiyo kitu ikipitishwa ndiye mambo iendelee. So we have number 3, implementation. Pale wameandika proposal. Number 2, wameenda through government, through county assembly, imepitishwa. Now it is to implement that budget, and that is done by the executive and the assembly oversight. Kuna watu on the ground ni lazima wajue hii pesa imepitishwa. Executive, they are there, and their county oversight. Waende on the ground, they have to make sure it is really done. Walisema watajenga barabara, is it done? Na that's where TNA inaingilia sana. Na where we Eh?
NTA. NTA.
NTA, I mean, sorry, NTA inaingilia sana. NTA inaingilia sana hapo. Na sisi tuko on the ground, we are the ambassadors. Tukiwa on the ground, we have to know hiyo pesa imepitishwa, barabara itajengwa, imejengwa. Haya, shule wamesema wataweka special classes ya watoto wale wako na disability. Are those classes there? Yes, they are there. Infrastructure is there. Infrastructure is there. But are the teachers there? Well trained teachers to handle watoto wako na CP. Mtoto kama huyu tunaambiwa hapa ako na issue. Are they there? So we will be able to come out with this document tunaona hapa after one year, tujue hiyo pesa iliwekwa. Wakasema watajenga class, ilijengwa. Hiyo class iko na mwalimu trained. Yeah. Kama hakuna, we come up with that report. Walisema hospitali watajenga hospitali, imejengwa, iko na dawa ya tumeoa hospitali, soko hapa, hiyo soko iko na stima, it is accessible, roads and all that. Hiyo mambo yote oversight ndio inafanya, na that is stage number 3. Stage number 4, the last stage is the audit. Audit and evaluation. Yes, mlipatiwa pesa. We have that has to be audited. Na hebu nikwambie, kama kuna watu wanaogopwa ni auditors. Hey, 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 hey. Usia auditors wanakuja hata kwa kampuni yako ni kuaudit wote ya kama unalipa ushuru nini nini. Hawa watu is not a joke, kwa sababu wanadeal mpaka na companies, wanadeal na serikali na kila pahali. So they have to produce those documents, waone pesa ifanywe namna gani, nini nini nini. But now the problem is wakienda hata osa kupata ni shida, ni gumu sana, kwa sababu watu wanajua how to doctor. Hata vile tuna doctor kwa nyumba zetu, pesa imewachwa ya sukari lakini imepeleka kwa shamba, au mzee amepatiwa mshahara lakini amepitia pale 1 2 3 anakunywa. Hata serikali iko na hiyo irregularities, na hiyo ndiyo mambo this on association inaenda sana. Now because we are partnered with them, from today we are going to be on the ground. Tutasaidiana hapa on the ground kujua kama ni Mowlem. Most of us umetoka nani ametoka Mowlem? Wale ametoka Mowlem ward, mkono juu nione. Mowlem ward. Ah, okay. Embakasi West wako wangapi? Ah, sawa sawa, tuko pamoja. So we are going to work pamoja together kabisa, ndiye tuone hiyo process inaendelea namna gani. Aliongea mambo ya public participation. Ni lazima tuende. Last year we participated in that public participation. Tulienda MCA ni lazima atakuwa nayo, MP, na this time Alan, if you don't, you are not aware, we have MP who is our friend, Disability Center.
That's nice.
Ameweka mabati hapa, ametengeneza one or two things, pahali tumefika ametusaidia sana. He is our friend. Mark Mweje, he is our friend. Anakujaga hapa mara mingi sana. Even today he was to be here. Na hiyo, hebu nikwambie mambo itakuwa sawa. Especially mambo ya, unasikia mambo ya is part of the budget, mambo ya ama ya bursary. Tumekuwa na shida, nilienda kwa MP last year kucomplain. Watu wa disability, they are supposed to be given more. Yeah? Wengine wakipatiwa ngiri 5, they are supposed to be given 8 or 10. Sawa sawa, and I know the current MP because najua hata ama CDF iliondolewa, haikuondolewa hivyo, inaweza sijua ikuje in a different way. Bursary ni lazima itakuwa. Watu wa disability ni lazima watapatiwa bursary twice or even 3 times more than others. Sawa sawa. So what I was saying, hiyo audit, the last stage, it has to be done. Now that is the one of the things basically tutakuwa tukifanya. Hiyo audit tutafanya basically. Tutajua information is power. Si mliambiwa hapa? Our people perish for lack of, do you have knowledge? Si tumeambia na admin. Mr. King'ora amesema hapa. Na Calvin amesema hapa. Ama kuna kitu ya maana sana is what we call knowledge. Knowledge is power. Ni lazima ujue where to go and what to do. Sawa sawa. So we have another one. That is the budget stages. Where is that? You know the big sheet, eh? That one, please. We have another one here. What I've just talked about is budget stages. So we have the budget process na iko hapa. It is detailed, it is long. Nianza kuongea hapa, you can go for the next 2 hours. It is here. Hizi vitu tulikuwa tuweka kwa wall, lakini tukachelewa kidogo. Alan, samehe hiyo. Now we can see where it starts. So it is good to know kama ni group, sababu pia mambo ya group, where to apply for funds. Sababu ukiapply saa ile they are already implementing. Yeah? So if you don't have that knowledge to know when and where to apply for funds, what are you going to do? Because you cannot apply for funds when they are implementing. You apply at stage what? At stage 1. Kitu ya kwanza muwe na proposal yenu, mtengeneze, alafu mpeleke wapi so that it can have to go through the stages mpaka implementation. And when you are given, when you are dispersed that 100,000 or 50,000, 1 million, you'll be able to implement. Then you have to be ready for audit. Sababu audit akikuja, inaanza also pesa ya serikali ya Lusangu, sijui inakuwa namna gani. Very few people pesa ya serikali Alan, nimesikia watu wengi hiyo Uwezo Fund na hiyo pesa ya mayouth imepeanwa, lakini kurudisha ni gumu sana. But here Umoja Disability Center, because we have groups, hiyo pesa tukipatiwa, kwa sababu you are going to be given. I know hii pesa itakuja, hata imeanza kukuja, nimesikia kitu kama hiyo. Pesa ni lazima tutafanya audit vizuri na tulipe hiyo pesa. Sasa mkipatiwa za group 100,000, mrudishe vizuri. We given 200,000. With the time utaona mkipatiwa hata pesa ya kujenga. Sawa sawa? Ya mjenge pahali hata kama ni plot na muanze kuchukua rent. Ni mambo kama hiyo. So what I can say is this. We want to partner with this organization, association to a part and parcel of them, so that we in part and parcel kuandika na kuwa in documents, ndio? We want not only me, Calvin and Mr. King'ora, all of you, those who are ready to join this association. Sawa sawa. So barikiweni sana na Mungu ambariki na tuendelee na mambo hiyo yote na Alan. Karibu.
So let's appreciate Rafael. So with the public participation in the budget making process, I think inafaa mkuwe mnakumbushwa. I think hiyo nda responsibility itapea kina Wilson na Calvin. Juu unaona iko February kuanzia tarehe 15 hadi 28, and then there is another public hearing that happens in June 30th. So I think takuwa nawakumbusha juu mi lazima nikumbuke kila program za NTA.
Tutamobilize.
So nitakuwa nawakumbusha na wawakumbushe pia nyinyi mchunguze huko kwenye kama kuna public participations, no? If the budget is being passed in a county and there was no public participation, you have a right to stop it. Haifai ipite. Ulisikia Wilson akisema kuna CS alikuja akaongea and then watu wake wakasema ni hivyo na wakaenda. That budget is not appropriate. You have the right, you can consult NTA and then we can take up. We stop the budget from being implemented on the basis that there was no public participation. Sawa sawa. So me, I think we come to the end of the day. Mi leo nilikuwa nakuja kusoma. Mi ndo hufunza wakina Wilson. Sasa leo nilikuwa nakuja kuona wanafunzi kama wanafanya kazi. Mumeona aje? Wamefanya vizuri? Ama mnasema ndo wasiwachape? Okay, now we have Madam Charity hapa with the experience with handling people with disability. Umesikia na wakubwa kwa national government somewhere, she's a committee member. You also push. Wakati tulikuwa kwake Githurai, wacha niseme kwake juu huko nikae ndo sauti ya people with disability. Chief alikubali kuchukua watu wa disability awaweke kwa committee zake. Watu wawili. And then the MCA akacommit atakuwa atalipa NHIF.
Watu watatu NHIF.
Atalipia watu watatu NHIF. So when we come for another meeting, si mmeona MPs wako Safari Park wanafanya induction, and then leo ndo I think Nairobi MCA wanafanya inauguration, ndo maana hawajakuja. But when we plan for another meeting, I hope watakuwa, so that we do a follow up tuone what they will be committing to, and then we shall be following them from that point. Ni sawa sawa. So nani ako na swali? Any question? Any question that you need addressed?
Habari zenu. Niko na swali. Nikichukua hii kadi ya NHIF, hii kadi ya nini, hii ya disability nilichukuanga 2013. Habari zenu. Nikichukua hii kadi ya disability, hii kadi nilichukuanga 2013. Hakuna kitu nimebenefit, na hata sijaifanya kitu na hakuna kitu ishanisaidia na kutoka 2013 hadi saa hii. Haijanisaidia sasa na 2013 ndio nilipatanga hiyo kadi ya disability.
2013, that is.
Na hakuna kitu ishanisaidia na mimi nikichukua nilikuwa nimeambiwa itakuwa inanipatia inanisaidia. Sasa sijuangi ni hata jina yangu ni ya nini. Sasa haijanisaidia kutoka 2013 hadi saa hii na sijai benefit na hiyo kadi.
God is good. Hiyo kadi ni muhimu, hata kama haijawahi kukusaidia, ni wewe haujui kuitumia. For one, ukiwa na hiyo kadi, mtoto anafaa asomeshwe, na kwa National Council kuna bursaries, kuna school fees kulipiwa. Have you ever applied? Si unaona? Lakini hiyo kadi inafanya nini? Inatumika kwa cash transfer. Kama hauna hiyo card hauwezi pata, na usiniulize kwa nini haujaingia, sababu kila pahali kuna vile wanachukua watu. Tunajua ya kwamba hata corruption ilikuwa. Bwana Wilson ata bear witness with me. Si wale wanastahili kupata cash transfer wanapata. Ukiwa na hiyo card, tumeelezewa mambo na biashara, si tumeelezewa? Ukiwa nayo kama ni ya mtoto wako, enda huko City Hall, kuna barua utapatiwa. Hii venye ward admin amesema, tafuta hiyo barua, hautakuwa unalipa hiyo 50 unalipa. Ukweli? So hiyo kadi ni muhimu, lakini usitarajie. Unajua tuko na shida moja sisi watu wa family ya disability, kupewa, kupewa, kupewa. Tutoke kwa kupewa, tuende kwa kutafuta. Tukitafuta, wakati unapotafuta ni kitu yako utaweza kuitunza. Ni ukweli. So tuache kuangalia ti sababu niko na hii card nafaa nipewe pesa. Hapana, tafuta pesa. Sawa sawa. So wakati uko na hiyo card, apply for school fees na utapata. Ukiwa na hiyo card kwa ward, kwa katika eneo yenye uko, si kuna bursaries kwa MCAs, kwa MPs. Have you ever tried kutafuta bursary na hiyo card?
Tuko pamoja? Hiyo ni kitu yenye iko tuko na, so ni muhimu, usione sio muhimu.
Hiyo kadi it has a lot of benefits. For instance, najua kwamba huwezi just hizo devices zenye amesema, kuna kits, saloon kits na what what what. Unaweza chukua fomu kutoka National Council for Person with Disability uapply. Kama ni devices unaweza pata tool kits ziko pale, huwezi apply bila hii card. Ukienda Rehema House, National Fund for the Person with Disability, utachukua. Kama wewe ni mzazi, just use that card to benefit yourself. Upate vitu za kushona nguo nini, machine, na uanzishe biashara. Don't usikufe moyo. There is a lot to do with that card. Thank you.